Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Leo tunasoma al-mabhathu thani, tafiti ya pili, taksimu khabari al-ahad binisbati ila quwwatihi wa dha'fihi, mgawanyo wa khabarul ahad kufuatana na nguvu yake na udhaifu wake. Au unaweza ukasema taksimu khabari al-ahadi, mgawanyo wa khabarul ahadi binisbati, kwa mnasaba, ila quwwatihi, kwenda katika ile habari yenye nguvu, wa dhaafihi, na ile habari ambayo ni dhaifu. Yanqasimu khabarul ahad, inagawanyika khabarul ahad min mashuhurin, miongoni mwa mashuhuri, wa azizin, na aziz, wa gharibin, na gharib, binisbati ila quwwatihi wa dhaafihi, kwa mnasaba wa nguvu yake na udhaifu wake, ila qismaini, kwenda katika vigawanyo viwili au kwenda katika mafungu mawili. Kwa hiyo tunaona hapa kumbe khabarul ahadi inatokana na hadithi ambayo ni mashuhur, hadithi ambayo ni aziz, hadithi ambayo ni gharib. Kwa hiyo mutawatiru humo haimo. Tuko pamoja eh? Ndio sababu ya kusema kwao yanqasimu khabarul ahad, inagawanyika khabarul ahadi min mashuhuri wa azizin wa gharibi, kutokana na hadithi ambayo ni mashuhuri na hadithi ambayo ni aziz na hadithi ambayo ni gharib, binisbati ila quwwatihi wa dha'fihi, kwa mnasaba wa nguvu yake na udhaifu wake, ila qismaini, kwenda katika mafungu mawili. Wahuma, nayo hayo mafungu mawili, fungu la kwanza maqbulun, kuna khabarul maqbul, habari yenye kukubalika. Wa huwa, nayo ma tarajjaha sidqul mukhbiri bihi, ni ile ambayo umepata nguvu ukweli wa mwenye kuielezea. Ma tarajjaha sidqul mukhbiri bihi, ni ile ambayo umepata nguvu ukweli wa mwenye kuielezea, yani umetarajah ukweli wa mwenye kuielezea. Wa hukmuhu, na hukumu yake habari hiyo, wujubu lihtijaji, ni wajibu wa kuisimamishia hoja, wala amalu bihi, na kuifanyia kazi. Yani habari kama hiyo unaweza ukaitumia kama hoja, lakini pia unaweza ukaifanyia kazi. Ni jambo la wajibu kufanya hivyo, sababu khabarul maqbul ni wajibu kuisimamishia hoja, lakini pia ni wajibu kuifanyia kazi. Usipofanya hivyo utapata madhambi. Sawa eh? Kama imekuja kukutaka wewe ufanye jambo la kiibada alafu wewe ukawa hukutaka kufanya na ni khabarul maqbul, basi wewe utapata dhambi, kwa sababu hukumu yake wujubul ihtijaj wal amali bihi, ni wajibu wa kuisimamishia hoja na kuifanyia kazi. Hiyo ni aina ya kwanza. Lakini fungu la pili, mardudun, kuna khabaru mardud, wa huwa, nayo ni ile ambayo ma lam yatarajjaha sidqul mukhbir bihi, haujapata nguvu ukweli wa mwenye kuielezea. Nayo ni ile ambayo haujapata nguvu ukweli wa mwenye kuielezea. Wa hukmuhu, na hukumu yake, annahu la yuhtaju bihi, ni kuwa habari hiyo haisimamishiwi hoja.
ni kuwa habari hiyo haisimamishiwi hoja. Wala yajibu alamalu bihi, na wala si wajibu kuifanyia kazi. Wala yajibu alamalu bihi, na wala si wajibu kuifanyia kazi. Walikulli min almaqbuli walmardudi aqsam, na kila kigawanyo kimoja kinachotokana na khabarul maqbul au khabarul mardudu ina vigawanyo wa tafasilu na fafanuzi. Walikulli min almaqbuli walmardudi aqsamun wa tafasilu, na kila kigawanyo kimoja kinachotokana na khabarul maqbul au khabarul mardud kina vigawanyo na fafanuzi. Saadhkuruha fi matlabaini mustaqillaini insha Allahu taala, nitavitaja vigawanyo hivyo na fafanuzi hizo katika matlaba mbili zenye kujitegemea kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima uelewe hapa, walikulli minal maqbuli wal mardudi aqsamun wa tafasilu, na kila kigawanyo kimoja kinachotokana na khabarul mardud au khabarul maqbul, kila kigawanyo kimoja kina mafungu na fafanuzi. Saadhkuruha fi matlabaini mustaqillaini insha Allahu taala. Anasema mtunzi wa kitabu, nitazitaja fafanuzi hizo na vigawanyo hivyo katika matlaba mbili zenye kujitegemea kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah somo linalofuata tutaanza al-matlabu al-awwalu na al-khabaru al-maqbul wa fihi maqsidani, yani matlaba ya kwanza ni khabari ambayo ni maqbul na ndani yake kuna makusudio ya aina mbili. Al-maqsidu al-awwal, maksadi ya kwanza tutasoma aqsamul maqbul, vigawanyo vya maqbul. Al-maqsidu al-awwal, maqsidu ya kwanza tutasoma aqsamul maqbul. Lakini al-maqsidu thani tutasoma taqsimul maqbul ila ma'amulin bihi wa ghairi ma'amulin bihi. Tutasoma mgawanyo wa khabarul maqbul katika kuifanyia kazi au katika ile inayoruhusiwa kuifanyia kazi na ile ambayo hairuhusiwi kuifanyia kazi. Tutatazama hivyo. Tukianza na al-maqsidul awwal, aqsamul maqbul, vigawanyo vya khabarul maqbul. Yuqassamu al-khabarul maqbul, hugawanywa khabarul maqbul binisbati ila tofauti maratibihi, kwa mnasaba wa kutofautiana daraja zake, ila qismaini raisiyain, kwenda katika mafungu mawili makubwa. Yani khabarul maqbul inagawanywa kwa mnasaba wa kutofautiana daraja zake. Zote ni khabarul maqbul, lakini daraja zake zina nini? Zinatofautiana. Sasa zinagawanywa hizo khabarul maqbul ila qismaini raisiyain, kwenda katika mafungu mawili makubwa. Huma, nayo mafungu hayo, sahihun wa hasanu. Kuna khabarul maqbul ambayo ni sahih na kuna khabarul maqbul ambayo ni hasan. Ndio kuna hadithi sahihi na kuna hadithi ambayo ni hasan. Wa kullu minhuma, na kila kigawanyo kimoja miongoni mwa hivyo vigawanyo viwili hivyo ambavyo ni sahihi na hasan, yuqassamu ila qismaini far'iyataini, hugawanywa kwenda tena katika mafungu mawili ya aina mbili. Huma, nayo mafungu hayo mawili, lidhatihi wa lighairihi. Kuna sahihu lidhatihi na kuna sahihu lighairihi. Tuko pamoja? Kuna hasanu lidhatihi na kuna hasanu lighairihi. Kwa ndio maana anasema wa kullu minhuma, Na kila kigawanyo kimoja miongoni mwa hivyo vigawanyo viwili ambayo ni sahihun wa hasan, yuqassamu ila qismaini far'iyataini, hugawanywa kwenda katika mafungu mawili ya kiaina. Huma nayo mafungu hayo mawili lidhatihi wa lighairihi, yamegawanywa kwenda katika lidhatihi na lighairihi. Maana yake nini? Sahihun lidhatihi, sahihun lighairihi, hasanun lidhatihi, hasanun lighairihi. Fataulu aqsamu almaqbul fi nihaya ila arba'ati aqsam, basi huunganika mafungu ya makbul katika mwisho kwenda katika mafungu manne. Sasa yanajiunga mafungu ya khabarul maqbul mwisho kwenda katika vigawanyo vinne. Hii anavyo hivyo vigawanyo ndio akakupangia kama nilivyokueleza hapo mwanzo: sahihun lidhatihi, sahihun lighairihi, hasanun lidhatihi, hasanun lighairihi. Wa ilayka albahath fi hadhihi alaqsam tafsilan, najichukulie tafiti ya vigawanyo hivi kwa ufafanuzi. Kwa tutaanza kukisoma kimoja baada ya kingine. Tutasoma as-sahihu ni ipi, al-hasani ni ipi, as-sahihu lighairihi ni ipi, al-hasanu lighairihi ni ipi. Tutakwenda kuisoma inshallah. Kwa leo tuishie hapa, wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.